Kama huelewi, kama hujui, Bwana Mtume alikosa furaha, alikosa kuishi nyumbani mwake kwa amani, alikosa kutanua katika dunia, alikosa furaha Bwana Mtume alikosa kila kitu cha kidunia kwa ajili ya kukushughulikia wewe ili upate radhi za Mungu na ili ukaingie peponi na ili unusurike na moto. Usifikiri Bwana Mtume alishindwa kulala kwa kulinda mali zake, hakuwa na mali. Usifikiri Mtume alishindwa kukaa kwa furaha, labda alikuwa anaogopea umaskini alionao, afanye nini? Bali alishindwa kupata furaha na kuzungumza vizuri nyumbani na familia yake. Ikawa wakati wote Bwana Mtume anawahaka kwa ajili ya kukupigania wewe. Angalia watu walioongozana na Mtume wanamchinja ngamia kwa kutaka fuko la kinyesi. Lile fuko la kinyesi, kinyesi kinakuwa na maji. Ukiangalia utumbo wa wanyama lile dude linalokaa na kinyesi lenye vitaura taura vile, wanakamua lile ili apate kutoka maji, mtu anywe kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Yote hayo ili wewe wa meli nne uje kuwa Muislamu, ili wewe wa meli nne upate radhi za Mungu, ili wewe meli nne Mungu akuie radhi uingie peponi. Haya ndiyo waliofanya as-sabiquna al-awwaluna wa mwanzo. Unaweza ukajiuliza, vipi kunywa maji hayo sio najisi? Waweza ukajiuliza hivyo. Ndiyo, kuna kauli na ushahidi. Bwana Mtume walikuja watu wanaumwa maradhi, akawapeleka wakanywe mikojo ya ngamia. Kwa hivyo iko kauli, mikojo na vinyesi vya wanyama wanaoliwa sio najisi, unaweza tu. Na ndio maana ule utumbo hata ukiukosha kwa jiki, baba, ushafahamu habari ladhi zitabakia tu kwa sababu ya uhalali. Umefahamu? Iko kauli hiyo. Ndio maana wakakamua vinyesi, wanakunywa, wanakwenda kuipigania la ilaha illa Allah, ili ukufike wewe uliounguja la ilaha illa Allah. Wameacha majumba yao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wameacha kila kitu chao, wanatoka kwa ajili ya wewe ikufike la ilaha illa Allah. Sijui wewe unathamini ujio huo wa la ilaha illa Allah, unaelewa kama watu walifikia kunywa vinyesi kwa ajili wewe ikufike la ilaha illa Allah? Sijui kama unajua. Tunafahamiana Fayashrabuhu faqala Abu Bakari ya Rasul Allah. Hali ilipofika hivyo, ndipo Sayyidina Abu Bakar akamwambia Bwana Mtume, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, awadaka fi ndio kadi waadaka hiyo, kadi waadaka, amekuahidi wewe, fi duai khairan, katika dua kwamba Mungu atakupokelea. Fad'u lana, basi tuombee ya Rasulallah, hali ishakuwa nguvu. Qal, Mtume akamuuliza Abu Bakar, tuhibbu dhalika, unapenda mimi niombe? Qala naam, akasema ndiyo ya Rasulallah, tuna shida ya maji. Farafaa yadaihi, Mtume akanyanyua mikono. Falam yarji'uhuma, akuirejesha mikono yake, hata sakabat asamau, mpaka mbingu ikawa inamimina maji. Yani kunyanyua mikono na kuomba, Mwenyezi Mungu kaleta wingu pale pale likamimina maji ya kutosha. Famalau ma maahum, wakajaza vyombo walivyokuwa navyo. Anasema farajana nandhur, tukarudi kuangalia haya maji yamenyesha mpaka sehemu gani. Falam najidha, hatukuyakuta maji yale. Jawazna alaskara, yamevuka pale tulipokaa sisi askari wa Mtume. Ushafahamu eh?
Yani tulirudi kuangalia, ghafla limekuja wingu, maji yamemwagika, kila mtu kajaza, alafu ngoja tuifuatilie huku imefika wapi. Wakaona mule limomalizia jeshi lao ndimo yalimomwaga yale maji, kwa sababu maji yalihitajiwa na hawa. Sawa eh?